Hivyo mwenyewe sasa hivi ndio nishapata mwenyeji na kwa tena sio mpweke.
Ndio maana yake.
Karibu sana shemeji.
Aya, asante, mimi nimeshukuru sana.
Nashukuru kukufahamu.
Huyu ni mke wangu. Mke wangu nampenda sana.
Yeah.
Nampenda sana. Karibu shemeji.
Asante. Shakaribia.
Bwana.
Hivyo Samofi kabisa wewe unafikiria wewe Samofi wewe? Mimi nahisi wewe una akili timamu. Yaani kabisa mtu yule kabisa dereva mwenyewe wa taxi. Alafu ukifikiria mke wake bila rafiki yangu kama nini kwa sekela mpaka anaenda na mwenyewe unaniona naenda pale. Eh? Wewe kuna kitu ambacho unanitafutia wewe.
Ngoja nikwambie Daumi, si dada yangu hii dunia. Wewe Sekela rafiki umeanza naye lini bwana wewe? Eh? Wewe nakwambia yule jamaa mimi nilikuwa kuona pale, akanija kuniulizia kwa bwana vipi yule demu kumbe unamfahamiana naye? Nikamwambia ndio, niweke. Mimi hata nikuweke pale, si pale mbona pazuri tu pale. Pale bwana tunapiga pale hela. Eh?
Hivyo Samofi, wewe dalali wa nyumba au dalali wa mwezio? Hebu niambie. Eh? Kwa sababu kuna vitu vingine unafanya wewe ufikirii. Tena wewe unaona hapo uangalie mbele madhara yake.
Hayo.
Hivyo mke wake akijua mimi nitakuwa mazingira gani? Na unajua mtaa wetu wote wanatuzunguka wanafiki.
Mkaka tambiwa na nani?
Hivyo mtaa wetu unaujua vizuri wewe?
Mkaka tambiwa na nani? Kwa sababu sisi kama mambo yetu tufanyie hapa, tunatoka. Sasa kuna ubaya gani? Sisi tunatoka tunaenda mbali huko, alafu bahati nzuri jamaa mwenyewe ana gari ya taxi. Anatukuta sehemu, anatupitia. Tunakumaliza. Mtaa tunaujua. Wewe vipi bwana wewe unakaa sio mjini?
Wewe unaona rahisi unaongea sana wewe.
Yaani mimi ni kweli
Wewe unaona vitu rahisi unaongea. Wewe unaona rahisi sana.
nimekushusha vyeo.
Kwani usiniweke kwa Shomari sasa? Fikiria. Eh?
Wewe Shomari unamjua vizuri.
Namjua sana vizuri.
Shomari TP nakwambia yani. Tapeli la kimataifa tu hapa. Shomari mimi kuna ngoja nakwambia Shomari mimi kuna nyumba ndogo yake nilimpangia chumba.
Sasa ndo mzuri.
Akanizulumu kodi ya nani yule ya mwezi mmoja. Mimi nikaenda karibu karibu na pale wakafukuzwa vile vile.
Sasa ndo mzuri mnamtaka mimi kama yeye tapeli, mimi tapeli ngoma inakuwa draw, lakini sio kwa dereva taxi. Atanipa nini bwana wewe?
Twende kwa ustaarabu. Dereva taxi wanakuwa na vibubu na vichanga. Yaani pale Kuswela pale. Mwana sio kukutana anavunja kibubu. Wewe utafurahi show. Nakwambia wewe amini anavunja kibubu.
Naomba namba yake.
Sasa hapo ndio ujinga ujinga. Wewe namba yangu si unayo?
Nimeomba nipe namba yake sasa.
Wewe nifanye mwewe mimi nizunguke. Wewe kuhusu namba mimi namba yako mimi ninayo. Mimi nitakupigia nikishakutana naye nitakuelekeza tuko wapi, wewe unakuja. Kuna ubaya gani? Nikupe namba mkutane juu kwa juu huko hapo niko haki zangu za kimsingi. Hapana. Kwa hilo siko tayari. Wewe sikilizia kwangu tushika.
Yaani ulipokuwa tapeli mpaka kwa wanamwezio na watapeli.
Hamna bwana.
Haya, nenda kamwambia nimekubali. Mwambie Umi kakubali.
Hilo ndio neno.
Eh.
Hilo sasa ndio neno da.
Bwana dalali wa kimataifa.
Kwa basi nisikilizie simu yangu mimi.
Haya bwana.
Mimi jioni nakutana naye.
Kila leli dalali.
Acha ujinga wako. Mimi nakupa maisha hapo naita ujinga ujinga.
Dalali tabu. Kula lolote, huko kimaslahi.
Jinga hii.
Lakini najikuta tu. Utafanyaje?
Sasa endelea kunywa maji wewe sana unataka kunogesha zaidi.
Yeah.
Singozi mama anasemaga mtu kunywa maji na kwa mweupe.
Mimi sija, wewe ndio umesema, mimi sijasema vibaya.
Umenukuu vibaya. Si ndio watu wanazungumza jamani maji kama ni mazuri.
Sasa wewe kwa umri wako umekunywa maji kiasi gani mpaka leo mbona rangi yako haijabadilika?
Nategemea labda maji ya beti. Labda sio maji haya mmenukuu vibaya. Oya. Kibonge.
Nani? Ni mhudumu sana.
Kalisheni.
Saizi?
Naona saizi show haina wakati, show muda wote mpiga show. Anti. Mambo vipi?
Habari zenu?
Shakalishia.
Mizani imeshakata.
Sasa shuka basi jaribu kubadilisha baraka mashuka mazuri mazuri kidogo. Sawa. Wewe na madam.
Namba 12.
12? Na 12 kizuri. Sababu hata feri lake kidogo ina speed.
Kwa hiyo ukifika tu wanakukaribisha kwa shangwe zote.
Uende fresh.
Ukwenda saizi?
Eh?
Unakwenda saizi?
Kuna ubaya gani? Kwa sababu show haina wakati. Muda wote unaweza kupiga show. Sawa.
Haya basi.
Mimi naona hivi.
Mimi nakuza ni maji.
Ndio naona.
Msimu hii.
Sasa
Tangulia bwana. Ndio wakagonge kiroba.
dakika moja ni
Ina maana kidani yako ifanye kazi vizuri.
Hata kama ukipata mchuzi wa pweza, unaupaka mpaka power bank. Acha hizo bwana zako. Sasa
Haya, niwaambie shughuli. Mbili.
ai.
Mbili sasa. Sije.
Oh, Scott. Umaskini wa mahaba ndio sababu mtu uko peke yako hapa. Shadadia watu.
Mama, mbona umeniamsha usiku sasa hivi? Kuna nini kwani?
Babako hajarudi mpaka sasa.
Hajarudi mpaka sasa hivi. Sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 7:30 inaelekea saa 8 sasa.
Mama, kwani aliisha kutokea baba kuchelewa kurudi nyumbani au kutokulala kabisa?
Umekaa na babako kwa muda mrefu sasa. Haijawahi tokea hii hali, ndio mara ya kwanza. Yaani hapa nachanganyikiwa, sielewi hata nifanye nini.
Sasa hivi kuna tatizo gani? Na ukimpigia simu je?
Toka saa 12 leo jioni napiga simu yake haipatikani mpaka sasa hivi.
Mama, mimi naona tu hapa tukalale mpaka asubuhi. Ikishafika saa 3 asubuhi bado hajarudi, tutajua cha kufanya. Kwa sababu sasa hivi usiku mnene huu, hatuwezi kufanya chochote.
Sasa tutafanyaje? Baba ndio hayupo na ndio usiku, hatujui kapatwa na tatizo gani. Ndio maana nimekuamsha hapa ili tujue cha kufanya.
Sasa mama, tutafanya nini sasa hivi usiku? Saa 8 sasa hivi tutafanya nini mama?
Ndio tusaidiane mawazo mwanangu, tupeane mawazo hapa, tuchanganue tujue tunafanyaje. Mtu hayupo mpaka sasa hivi hatuelewi kapatwa na nini. Hapa tuchanganue akili hapa tujue tunafanyaje.
Hey, hello. Habari za huko? Sasa ngoja nikwambie basi kwanza. Mimi nimepata changamoto kidogo. Mimi nimekuja huku Kipalang'anda kulimeleta mteja sasa. Mke wangu kitu ambacho kimetokea ni kwamba gari imesumbua. Gari imesumbua, imeharibika. Kwa hiyo sasa najaribu kuomba mafundi wa huku wengi yani wanachemsha, wanashindwa kutengeneza. Kwa nasubiri mafundi watoke huko ndo waje wanisaidie. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuambia yeah. Kwa hiyo mimi point yangu ni kwamba naweza nisirudi. Sasa ndio hivyo yani hata mimi yani sielewi. Yeah. Ila kama watakuja fundi alafu hata kama ni usiku wa manane mimi nitawasha tu gari nitakuja. Asante.
Wewe niambie tu dua gari kipone, kipona siku wote nitakuja, lakini ndo kama iko hivyo mpaka kesho tena nakaa huko polini da. Nakumisi mke wangu. Haya, asante. Niombee. Haya. Wewe sekela wangu wewe. Haya. Nakupenda.
Na huko kipalanganda.
Una hata huruma bwana. Ila nimetaabika. Nimeteseka sana. Yaani ile gari imeninyoosha. Gari imeninyoosha. Na kama sio Omari, fundi Omari yule kuja akajitolea kuja kule Kipalang'anda kule ise. Kada kaja usiku. Aje usiku na tumehangaika pale wewe mpaka nakuja kukaa vizuri alfajiri. Alfajiri huku na huku na yeye siwezi kumwacha tena, jana inabidi tena nimtoe nimpeleke huko Tegeta huko Boko tena, sijui anaita sijui msikitini mbali kweli. Lakini nitafanyaje sasa? Kaja kaniokoa kule nikarudi, ila nimetaabika. Ai. Taabika sana. Shida hizi.
Hivi wewe Msungu, unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Unanifanya mimi kama sina akili yani.
Kivipi tena? Si nikwambia mimi nipate matatizo au uamini kama mimi nipate matatizo?
Hujui ulichokifanya?
Hey.
Wewe ni wa kunirudia mimi asubuhi nyumbani kwangu? Hiyo tabia imekuanza lini? Unajua sisi tumelalaje? Nini tatizo gani limetupata? Unakuja asubuhi muda kama saa 4. Alafu unakuja tu yani wepesi tu, unaona wepesi tu.
Mke wangu nimekwambia nipate matatizo. Si nilikupigia simu au sikukupigia simu? Nilikupigia simu na ukapokea tukaongea vizuri. Mwanzo nilipata matatizo. Niko Kipalang'anda nimepeleka mteja huku gari imesumbua. Nimekueleza tukaelewana. Sasa mbona tena unauwasha moto sasa hizi?
Muogope Mungu wako siku zote ufanye hivyo. Kama umeanza tabia za wanawake, Msungu ninakwambia, nitawasha moto kuuzima kwake.
Mimi mambo hayo hapana, siwezi. Siwezi hata kidogo. Siwezi. Sasa mama mimi kuhusu swali moja. Wewe uamini kama mimi nilikuwa huko? Nipata matatizo uamini? Baada ya kunionea huruma nani mume wangu pole, nipate kupumzike nini, nimekuaje gari. Sasa kama mimi gari nimeacha huko huko. Nipata tatizo nimepata msaada tu vipi unaanza tena yani mke wangu. Nimekosea kitu gani?
Ko nakuonea yani, sipasi kulalamika.
Kwa hiyo wewe uamini.
Sipasi kukuambia kama unakosea. Unaona kama nakuonea, wewe upo sahihi sana. Yaani sijui utaniambia kitu gani nikakuelewa. Ila nisikilize. Tena unielewe. Sitorudia tena kukufuatilia wala kukuuliza haya masuala yako. Unanisikia vizuri? Yaani sitaki kukufuatilia, kukuingilia kwenye biashara zako na wala sitokuuliza. Fanya unavyoweza, kama utarudi hata wiki kaa huko huko, ila uwe kweli umeenda kazini.
Na kama ulipeleka mteja basi peleka hata 100, mimi nakuombea heri. Cha pili, kama hukuwa kazini, mimi Mama Faudhia, mimi Sekela, mke wako, sijui.
Wewe niachie mimi.
Wewe mtoto.
Yale yale.
Hujambo?
Sijambo.
Wewe mtoto nakufananisha au?
Inawezekana.
Wewe safari ya Msungu.
Ndio mimi Faudhia Msungu.
Makubwa. Kwa unashindwa hata kuniamkia.
Ah. Leo hii ndio unajua umuhimu wa salamu yangu, si ndio?
Unatokea wapi?
Natokea kwa babu.
Mbona umependeza sana?
Kwani vipi?
Mama yako yuko wapi?
Wa kazi gani?
Nilikuwa naona unaongea na simu ya kwako.
Mimi naombaga ombaga kama nyinyi.
Mama yako hajambo.
Wa kazi gani? Sasa hivi ndio unajua unataka kumjulia hali?
Ila umependeza. Maisha haya au unafanya kazi za ndani?
Mimi we? Faudhia mimi nifanye kazi za ndani.
Babako bado anauza magazeti.
Hayakuhusu.
Kubwa. Salimia mama yako. Ama kweli maisha huwa yanabadilika.
Basi ninaporudi itakuwa hivyo tu. Basi hamna shida. Hamna tabu. Mimi tunakupeleka kule kule. Au utanipa 30,000 tu. Kule kule au? Sasa basi 25 25 bosi, hamna shida. Asubuhi sana sio? Basi sawa. Haina shida. Asubuhi eh? Haya, hata nakupeleka bosi, hamna shida. Hiyo kidogo. Nimetoka mbali. Haya. Yeah.
Ya kuelewa.
Ujeni
Hela.
hiyo ni hela, kwani hujui kama hiyo hela?
Najua ni hela. Haya, umenipa za nini?
Alimwana tunikupe mpenzi wangu hela, mke wangu mpenzi.
Jamani, mume wangu hapo tu mimi ninapopenda.
Najua mwenyewe fanyaje. Kama nikaenda kuosha.
Ndio.
Naenda kuosha nywele, kuosha miguu, kucha.
Sasa leo nitakusurprise kitu ninachokifanya mwenyewe ujue.
Tunaambia.
Wewe niachie mimi. Umenipa hela.
Mimi tena mimi. Mimi hizo tu na nini na nini na nini.
Na nini na nini.
Nakumbuka nishakuja na 300.
Sasa hivi unakuja na maelfu.
Hii nani iko wapi huko?
Sekera mimi.
Kwani lazima nini unakusikiza unachosema wewe?
Hapana mume wangu, naomba unisikilize.
Lazima unisikize kitu gani?
Sio vizuri unavyonifanyia lakini.
Mimi nimekueleza. Kwani mimi kwani usinielewe mimi nikisema kitu?
Naomba tuongee, tukae tuzungumze lakini.
Mimi sina muda huo.
Kwa mtoko.
Achana mimi bwana. Wewe tukae tuseme kitu.
Mama, kwani kuna nini? Mama, kwani kuna nini? Mbona huongei?
Oh. Hamna kitu mwanangu.
Haiwezekani mama, mbona unalia sasa kama unasema hamna kitu mama? Mama, mbona niambie kuna nini mama?
Oh.
Mama.
Inaniuma sana mwanangu, inaniuma sana. Unajua maisha tuliotoka na babako. Nimemvumilia sana mwanangu.
Tazame hiyo milima, nitainua macho yangu. Nitazame hiyo milima.
Wenyewe.
Pita, mlango uko wazi. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu. Karibu.
Hodi mpaka ndani.
Asa, karibu.
Asante.
Karibu sana. Pita, karibu kae hapa.
Haya, asante.
Sala huyo. Karibu mwaya.
Asante.
Za huko utoka.
Safi za kupendeza.
Ah, mwapendeza nyie waheshimiwa, watapendeza sie.
Kuna mashi.
Watembea bila kuvaa ndala. Waomba omba unga kwa majirani, mimi ndo wakupendeza. Pendeza wewe ndugu yangu.
Safi. Sasa mimi juzi nilikutana na mtoto pale, nikamuuliza mama yuko ajambo, akasema ajambo.
Karibu sana.
Asante. Vipi shemeji, ajambo na mtoto?
Ah, sisi kama yani kama maji mtungi. Tumetulia, tuko wazima, tumshukuru Mungu. Maisha yanaendelea.
Sasa shoga yangu, mimi nimekuja, ujio wangu kuja kuomba msamaha.
Niambie. Unajua Sala, rafiki yangu wewe. Maisha haya, maisha yanabadilika. Maisha usimdharau aliyekuwa chini. Usijione wewe tayari umepata ukamdharau asiyekuwa nacho. Dunia kama unavyoiona inazunguka, inazunguka. Na kadri inavyozunguka tunapata usiku na mchana.
Shoga yangu,
Matukio pia yanabadilika.
mdoli huo unadondoka,
Au mdoli hauna shida, wewe wacha. Kwa hiyo usimdharau mtu eti kwa kumwangalia nje yukoje huyu, ujue alichonacho ndani.
na hicho ndio kilichonileta, kwa sababu nishaamini kama usidharau usiojua. Haya maisha ni kigeugeu, leo wewe, kesho mimi.
Kumbe unajua na unajutia.
Najua, na ndio maana nimekuja,
Ndio ujifunze, ujifunze na uwafundishe wengine pia waliokuwa na tabia kama ya kwako.
ndio hivyo
Mimi nikajua kilichokuleta labda kuja kuniambia Mama Faudhia mie Sekela niendelee kuombaomba unga.
usikumbuke aliyopita.
Lazima tukumbushane be. Yaani usijaji kitabu kwa kuangalia tu cover yake nje, hujui ndani kuna nini. Si unanielewa sana? Mimi kwa kweli mimi nishasamehe.
Alafu kingine naomba niombee msamaha kwa shemeji, maana kuna siku tulikutana naye pale, yani tuliongea maneno mabaya sana, nalisikia hata aibu nikikutana naye.
Aliniambia, unafikiri hakuniambia?
Naye pia nilimkosea.
Mume wangu mimi hana neno. Kama nilivyokuambia. Unafikiri mimi sikujua kwamba mmemfuata mume wangu? Aliniambia. Tulipiga magoti tukamlilia Mungu mwenye kutoa hukumu. Sisi binadamu duniani tunatoa hukumu. Hukumu Mungu ndo anayetoa. Yaani tulisamehe pale pale tutoka siku ile. Tumesamehe kwa sababu unajua sisi tuna hofu ya Mungu. Mnamwamini Mungu peke yake chini ya jua. Kwa hiyo binadamu wa aina yoyote hanibabaishi wala hanitishi kwa chochote.
Alafu kingine
Niliamini kuna siku tu nitakuja. Na Mungu amenijibia maombi yangu. Kwa uwe na amani, mimi nilishasamehe. Na yule mwenzio nani anaitwa?
yule ndo ameshindwa maisha kabisa, karudi huko kijijini kwao analima tena juzi. Maana mimi mwenyewe saizi sina simu, nimeshauza ile simu yangu. Juzi kanitafuta kwa jirani pale akaniambia, Sara, basi kama una 500 naomba unitumie. Nikamwambia mimi mwenyewe sina.
Sijui pasi nini shaizi.
Mambo.
Karibu shoga.
Sekela, vipi si kawaida yako? Alafu unaonekana unalia.
Pia maisha tu.
Sasa maisha unayofanya saa hizi unalia. Eh, una matatizo gani?
Mume wangu.
Mume wako akafanya nini sasa?
Mume wangu ananyanyasika. Amebadilika sana.
Anakunyanyasa tena? Sekela.
Amebadilika sana. Sielewi.
Hebu niambie amefanya nini tena?
Yaani huwezi amini mume wangu. Sasa hivi anachukua siku mbili hajarudi nyumbani.
Eh?
Simu hapigi. Na hata nikimpigia simu maelezo yake huwa.
Mara sijui traffic amekamata gari. Sijui nimempeleka mteja wangu wapi. Na mimi nashindwa kuelewa kabisa. Sielewi.
Ina maana mume wako yeye kazi yake hujui Sekela? Mume anafanya kazi gani? Sasa hilo la kushangaza Sekela. Madereva taxi wote mtaani kaida zao wenyewe, wake zao wenyewe wanalalamika. Tena bora hata afadhali. Dereva taxi kwa wiki anakuwa lala kwake mara mbili Sekela. Eh? Leo tena ukamlalamikia mumeo. Kazi zao kama unavyojua, mara leo yuko huku, mara kesho kaenda Morogoro, mara siku kesho kaenda Dodoma. Sasa unafikiri itakuwaje? Lakini alivyoondoka si alikuaga au hajakuaga?
Hata kama madereva taksi wako hivyo.
Eh.
Lakini haiwezi kufikia hatua iwe hivyo.
Kwani akiondokaga kwa Sekela? Sasa wasiwasi wako kwa wapi?
Anaaga, nashindwa kuelewa imekuwaje kwa sasa hivi.
Kama anakuaga si afadhali na wengine wasoagwa.
Amebadilika sana. Haiwezekani.
Sasa usilie kwa sababu ukilia haitasaidia kitu.
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Mimi nashukuru ujio wako. Na imani wewe ndio rafiki yangu pekee. Mimi kama unavyoniona ni mtu wa kushinda nyumbani tu. Sielewi hata njia zao wanapita wapi. Naomba utanisaidia kitu kimoja. Naomba uwe mlinzi wa mume wangu. Unilindie mume wangu.
Mimi Sekela naanzaje kumlinda mmeo? Mimi sio dereva taxi. Mimi mwanamke kama wewe, najikaeleza zangu nyumbani. Naanzaje kumlinda mmeo? Kama sio lawama Sekela unatafutia lawama.
Naomba unisaidie hivyo ndugu yangu. Natamani kama ningekuwa namfahamu vizuri yule rafiki yake wa kiume, ningeweza kumwambia.
Sasa huyo ndo mzuri wa kumtuma kwa sababu yeye anajua nyendo zake zote, na ukifikiri wewe ni dalali, anapita kila kona, kila mtaa. Lakini unafanya mimi kama unanionea tu Sekela. Sasa mimi rafiki yako tunapenda, lakini naanzaje sasa?
Yule ni mwanaume najua atanitetea tu. Lakini wewe mwanamke mwenzangu najua utakuwa na uchungu kama
Sekela nipite huko leo nimemuona na kuja kukwambia bwana mmeo hivi na hivi, mwanze kugombana ndani ya nyumba, nionekane mimi nimewagombanisha.
hapana.
Eh? Alafu sasa kwambia kanituma umi. Sitaki. Hiyo kazi unanipa ni nzito. Siwezi hata kuifanya. Sema kweli Sekela nakupenda sana kutoka moyoni mwangu, lakini hiyo kazi kazi nzito.
Naomba unisaidie ndugu yangu. Ila
Huyo ndo mzuri. Huyo ndo mzuri. Sababu yeye ndo anakujua vizuri na kwanza kufanya kazi. Sasa kila sitaweza kukulindia mmeo.
Imekuwaje mvaenda kwake?
Nilifika tu kwake sababu sitaki na baba naomba nilindie mume wangu.
Toba.
Mtihani huu.
Yaani sasa unampa fisi akulindie bucha.
Umeona?
Unategemea nini zaidi ya mifupa tena?
Kwanza bidi kwanza niwe mpole. Afu nikakumbuka nyuma yale niliyokuwa nakwambia ndio yale yametokea.
Hapo bodyguard kamua rais. Ndio maana yake.
Umeona?
Sema mimi hapa kuna kitu nakiona. Mimi naomba sasa hivi jaribu kupunguza ruti za kwenda kwake.
Ehe.
Unajua mapenzi siku zote yanaga kificho. Siku unaweza ukaenda pale ukamkuta jamaa ongeza ongeza pale mmekonyezana hivi afu mke wake akastuka tena kana itakuwa hatari jamaa. Mtu ambaye alimkabidhi sasa ndo anakuwa na mzuu.
Lakini Samofi, mbona kumbuka mwanzo nilikwambia bwana madhara atatokea ndo haya.
Eh?
Wewe nenda umi pale pazuri hivi bwana, unaona sasa?
Lakini ume ubunyi. Eh? Ubunyi.
Nakula na nabuya, lakini sasa inafika kipindi nafsi inanisuta.
Sasa alafu kingine hapa, mimi hata mkiwa kwenye mambo yenu usipende sana kuzungumzia familia yake. Kuachana naye, si mimi, si Sekela rafiki yangu, si mtu yake hiyo nayo kidogo inarudisha morali fulani hivi. Mahaba, maana unajua mke ingawa watoto wanasema kwamba nyumba ndogo ndio patamu kuliko nyumba kubwa. Sasa unaangalia hiyo nyumba ndogo ina vyumba vingapi?
Namba 6.
Sasa unakuta kuna master room na nini na nini, lakini vyumba viko vichache lakini amazing. Sema sasa hapo dadangu hapo kuna kitu kimoja hapo sasa. Sasa nifanyie mpango mwanangu hata tano nkale mbili mwanangu. Sasa si mwanangu, sasa mimi nimekuweka bule bule. Wewe si unajuaga. Mimi hapa sinacheza kama midfield shirt ile. Kampa, kampa tena.
Kamba kamba.
Kampa, kampa tena.
Naomba uondoke na taksi yako anakuita.
Burudani.
Nenda bwana taksi yako anakuita bwana.
Bwana.
Eleweka kwamba kama wiki ikiisha, wiki inafuata tunamalizia. Sasa mimi kitu ndio nini sasa? Unanitishia tishia bwana. Unanitishia nini? Kwa hiyo nitaka kazi.
Maana sielewi.
Kazi imetoka.
Eh? Leo vipi? Mbona sikuelewi? Ah, sikuelewi maana umekuja chumbani umetoka.
Zungumsha zungumsha nini?
Watu wengine ni wajinga sana. Yaani unaweza kuona mtu huyu hapa ana akili sana kumbe hamna kitu.
Mbona sikuelewi bwana wewe, nieleweshe. Nini tatizo?
Yaani utaratibu kwa hivi, nikwambie, utaratibu kwa hivi. Wiki ya kwanza kama hujawakilisha, wiki inayofuata unatakiwa uwakilishe pamoja na wiki iliyopita. Sasa mtu kama wiki imepita hiyo unaweza kuangusha hata wiki tatu, mwezi. Mbona watu wengine wanafanya mwezi ndio wanawakilisha. Sasa mimi kwani mimi hicho kitu ndio tatizo? Mimi nimetoka mbali, mimi nimeuza magazeti, nimeosha magari. Na Mungu ana sababu. Na hili jambo lina sababu yake. Nina uhakika lina sababu. Magazeti nimeuza, nimetoka kwenye magazeti nimeuza, nimeosha magari, nimehangaika mjini hapa. Nimeanza kwa shusheni.
Umeshalipa huko kazini huko. Mbona uko kama mweu sasa?
Eti, halo. Hey, halo. Uko wapi? Niko kijiweni. Njoo nyumbani. Mimi nimewasha gari pale, mpaka nyumbani kwake. Fika nyumbani pale ananiambia, hesabu, nikamwambia hesabu ndo kama vile nilivyokuambia kwamba nitaunganisha kwenye kwa sababu hapo katikati bwana mambo hayako sawa, biashara imekaa imezingua zingua. Eti funguo, nikampa funguo. Naenda wapi? Anambia kazi basi. Sasa naona mimi ananitishia. Mimi siwezi kuwa nababaika kuhusu kazi, kuhusu kazi za magari. Mimi nimetoka mbali.
Ushaharibu. Kazi una maana unazunguka hutaki kuniambia, lakini pointi ni moja kwamba kazi sasa hivi huna.
Na nitapata. Mimi siwezi kunisumbua vitu vidogo hivi vya magari vya dunia hivi. Vinazunguka na nini hapo? Sihangaiki na chochote. Sasa sema mimi nitatoka hapa nenda kumbembeleza, siwezi kumbembeleza. Kabisa. Sasa mimi siona tatizo langu lilikuwa
Bwana we yule sio kwamba hana akili. Hivi mtu unaanzaje kumfukuza mtu bila kosa? Unamfukuza tu mtu leo huna kazi bila kosa. Lazima kuna kitu umekifanya cha siri na bosi wako amejua, ndio maana akakufukuza kazi.
hakuna. Mimi kama ni masuala ya hesabu iko hivyo inajulikana kwamba mimi kibakisha hela ya wiki hii kwenye wiki inayofuata unatakiwa uunganishe zote au mwezi. Mbona watu wengine wanafanya kazi anapeleka kwa mwezi? Mimi kwa hii wiki au kwa hicho kigari chake mimi ndo nasumbua, mimi nanyanyasa. Na nini? Mafodhia tumeanza kuuza sisi magazeti. Nauza magazeti tunakula. Nimetoka hapo nimeanza kuosha magari, nimekuja kufanya na gari. Leo mimi ni mpiganaji, mimi ni mpambanaji na nitafanikisha.
Nilikwambia Mungu hafichiki. Kama unajificha utajificha wewe machoni pa binadamu kama mimi hapa mama Faudhia unajificha, lakini jicho la Mungu linaona kila kona.
Na nini sasa?
Utajua wewe unayofanya.
Mimi nazungumzia habari za kazi, mtu anashow gari yake, unaniambia nitafanya manini? Sasa vitu vinahusiana gani?
Ndio ujue hukumu sio mbinguni, hukumu duniani hapa hapa.
Sasa unaongelea nini? Mimi nazungumzia habari za naongelea habari za yule kanistukia, mimi najua wanawake zake wanja, najua nitamwambia mke.
Na Mungu ndio kashakuhukumu hivyo.
Sasa ndo naondoka. Na mimi kazi nitapata kama ndo hivyo, mimi kazi nitapata cha kwanza. Sina shida, sina tatizo.